Kwenye taarifa zetu, mkewe naibu rais Dorcas Gachagua amewasihi wachimbaji migodi humu nchini kuweka mikakati katika kukomesha visa vya watoto kutumika katika uchimbaji madini. Akizungumza katika eneo la Osiri, kaunti ya Migori, ambapo aliongoza hafla ya utoaji vyeti vya ushirika wa uchimbaji madini, Bi Dorcas aliwahimiza vijana na wazazi katika maeneo ya uchimbaji madini kuwekeza katika masomo ili kupata maarifa ya kuwasaidia kabla ya kujiunga na sekta ya uchimbaji madini. Bi Dorcas pia aliwaomba wachimbaji hao kujiunga katika vyama vya ushirika ili kuwarahisishia kazi ya kupata vibali vya kuendeleza uchimbaji madini. Katibu mkuu katika Wizara ya Madini Elijah Mwangi alisema kumekuwa na maendeleo katika kuleta mageuzi katika sekta ya madini chini ya serikali ya Kenya Kwanza.
Allow me to introduce the ASMAC team. Introduce the following. First, I will start by the current chairman of
Let us all have a syllabus in our vocational centers to equip and skill with knowledge those who are in this sector so that everybody can be included and they can use the right aid and techniques in being able to mine.
We are giving opportunity to the artisanals to be formalized so that they can tap and get the benefit from the national government. Right now, the few cooperatives that have been formalized here, they have an opportunity to get their mining permit. Because we have said there's no need of giving investors or people licenses just for speculative purpose.
We would wish to see even the regulatory frameworks to be designed in a manner that attracts as many investors as possible, so that going forward we see a sector that is legal and also working with the government towards achieving the aspirations.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti alishuhudia kuapishwa kwa kamati ya muda yenye idadi ya wanachama.